Saseni watu wangu, karibuni sana. Oh my God, guys, mnaona hii picha hapa? Hii picha, it's a video that is going viral. Imagine huu msichana ni mfanyikazi wa nyumba Kenya, alafu anachukua jug ya kupikia, anaenda kwa jikoni, anaisusulia. Imagine, alafu anapika na hiyo masusu. We jamani, like yani nimejaribu kufikiria, kumbe kuna wasichana wa nyumba they are so so evil. Yani kuna watu wenye wako evil, yani hata mtu ako anafika in a state kupikia watu na makojo. Okay, makojo it's a waste product. Yani najaribu kufikiria huu mtu bona afanye hivi. Nikiwaza nikafikiria maybe kuna kitu amefanyiwa kitu mbaya. That's the side of me. Nafikiria maybe ana revenge ndio anafanya hivi and nimeona watu wengi wakireactia hii video. Kuna watu wenye wanasema ni uchawi, anataka sasa apatie hiyo familia maybe akili zao maybe kama walikuwa wanamsumbua wataacha kumsumbua. And pia nimeona mtu mwingine anasema kuwa huyu msichana anapikia bwana ya nyumba, bwana wa hiyo nyumba na hiyo makojo ndio huo bwana ampende. We jamani, mambo ni mengi, wakati ni mchache. And let me tell you guys, kuna watu wenye wako very very evil. Yani kuna watu hata kukaa na wao kwa nyumba, yani hey, wewe unafikiria mtu ni mzuri but ndani yake ni mnyama. Anaweza akakutendea kila kitu, hata anaweza akakuua. So by the way, it's good to be careful ukitafuta msichana wa nyumba, we ujue unatafuta nani. Alafu pia kuna kitu ingine, unaona ukipata msichana wa nyumba, from my experience, yani usikuwe mbaya na yeye. Kitu ya kwanza, mpatie freedom. Kitu ya pili, usikuwe mtu wa makelele kila wakati. 'Cause huyu msichana hata anaweza akakufanyia kitu mbaya kwa watoto wako. Kitu ingine, let that person be your friend. Acha akuwe rafiki yako. Venye nasikianga ati watu wakisema ati lazima kukuwe na that boundaries ya msichana wa nyumba na mwenye nyumba. You know, boundaries ni poa, but make her your best friend ukiwa mwenye nyumba. 'Cause acha nikwambie kitu ya kwanza, acha yeye kama anataka kuweka boundaries aeke, but muonyeshe that love, afeel ako nyumbani. Kitu ingine, usiachilie msichana wa nyumba kazi zote. Hapana, kuwa unafanya kazi zingine ndio at least na yeye yani anaona mnashare. Hakuna time mtu kama huyu atakuja kukufanyia kitu mbaya ama kufanyia watoto wako kitu mbaya, ilhali anajua unafanya nini, unamuappreciate. So hakuna kitu poa kama yani kukeep that friendship, mfanye your friend. Na pia most of the time it's good pia kumpatia off day. Unampatia time yake, ana rest, na wewe unashughulikia kila kitu kwa nyumba. Ndio aone pia wewe you are responsible. Aone yani unaweza fanya, unaweza clean, unaweza fanya kila kitu kwa nyumba. Ndio hata akifanya hiyo kazi atakuwa anafanya akijua pia wewe mwenyewe unaweza jifanyia. Unajua shida inakuanga watu wengine wakiajiri wasichana, yani wao hakuna kitu wanataka kufanya, ni wakae tu chini kwa simu, kwa TV, unaona. Alafu pia kitu ingine, unaona mkikula, ile time mnakula mkiwa wote, mnakula kwa tuseme mmechukua chakula mko dining table, huyo msichana make sure pia yeye ako na kiti yake, mnakula pamoja. Kama yeye hataki, it's well and good, but it's good to include her. Ukimchukua huko muinclude kama your family. Venye sister yako haezi kuja kwako kwa nyumba yako, alafu ukwe unamwambia maybe akulie jikoni. Hapana. Sometimes it's good pia kama maybe mko pale mna watch movie, mna have fun na watoto, mnaenda out, muulize utaenda na sisi.
Just to have fun. Usiende ati 'cause sasa mmeenda, yani akuwe yeye mzigo yote ya watoto, yeye ndio kubebanisha watoto na mabags na takataka zote. Hapana. It's not fair. It's not fair. Hata Mungu akiwa mbinguni, hata mwenyewe Mungu mwenyewe hawezi furahia kitu kama hiyo. So make sure hata mkienda out na muende na yeye, let her have fun pia yeye. Asikuwe ati umempeleka nje but ako tu pale ako kazi tu. Sometimes ni poa ukimpeleka hata kama ako kazi, sometimes unamwachilia pia yeye a have fun. Ndio unaona mambo zingine kama hizi zinafanyika kwa nyumba zenye au wasichana wanakeleleshwa, au wasichana wananyimwa haki zao. Wananyimwa haki zao. Alafu pia communication. Kuna watu wengine nasikia mtu akiajiri msichana wa kazi anamnyima communication, like hakuna kutumia simu, hakuna nini. It's good to limit, but sio haki kuambia mtu ati hatakuwa anatumia simu, ati kuna utakuwa unatumia hii time, utakuwa unatumia hii, si haki. It's good at least unamwambia kazi utakuwa unafanya na simu, but maybe kutoka saa 8 ama masaa fulani hapo, yani at least uko free, unaweza chukua simu yako, unaweza ongea. Hivyo ndio huyu msichana afeel ako free. Ha? Na unaona watu wengine wanafanyiwa unyama, like unasikia watu wanauliwa watoto wao. Kwa nini? Juu ya kufanyia hawa wafanyikazi ama kuwaona kama sio watu. Ujue watu wengi wenye wanakujanga, maybe mtu ukiona mtu ameamua kufanya kazi ya nyumba, ujue huyo ni mtu mwenye ako na shida sana, amepitia mambo mingi, yani ndio akaamua sasa kukuja kukaa kwa nyumba yako. Si kazi yenye ati watu huwa wanatafuta, ati mtu anatafuta akiwa amefurahia, hapana. Watu wengi huwa wanatafuta hii cause hawana option nyingine. So huyu mtu akikuja hapa, just mtreat vizuri, muone kama sister yako, na haezi akakufanyia unyama kama huyo. For me, yani I take it, mtu mwenye mbaya ni mwenye nyumba. Hata kama naona huyu msichana anakojoa na anakojorea jug, si vizuri hata kidogo, but mimi kwangu nachukulia mwenye nyumba yeye si mzuri. Although najua pia kuna watu wenye, kuna wasichana wenye wako na unyama, wanaweza tenda hivyo hata kama hawajafanyiwa kitu. Unaona? Maybe watu wenye wanaamini uchawi, watu wenye wanaamini hizo mambo baya baya. But mwenye nyumba pia lazima akuwe ako na ile part kubwa anachangia kufanyia huyu msichana madharau ama kumuona sio mtu. So guys, it's a sad one. Hey, jamani, it's a sad. Yani imagine manze tu unapikiwa na mkojo. Ha? Chakula unapata mchele pale imefurahia, unashindwa, ai, hii mchele jamani, ha? Mbona inaonja hivi? Ai, na wewe tu uko maubao, unasema we, acha tu nichangamkie. Saa hizo nakuambia imewekwa Royco, imewekwa we jamani, hey, wanaitwa wasichana wa kazi. Mabosh. So guys, we acheni niwaachie hapo, kuwe na wakati mwema. And I love you so much. Na pia you can just comment below, yani share your thoughts. Na mko karibu sana, nawapenda sana. Have a nice time and take care. Bye bye.